Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu na leo naelekeza jinsi ya kutumia aloe vera gel. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia aloe vera gel kwa yule ambaye anahitaji kusimamisha ziwa na kufanya ziwa lake liwe kubwa kiasi kwa kutumia hii aloe vera. Pia naelekeza jinsi ya kutumia hii aloe vera kwa mwanamume ambaye anahitaji kuongeza size ya mashine yake. Kwa kutumia hii aloe vera huenda ikamsaidia mashine yake kuongezeka. Je, unajua aloe vera ina vitamin A, vitamin C pamoja na vitamin E? Vitamini hizi zote ambazo ziko katika aloe vera zina uwezo mkubwa wa kusaidiana na vitamini zingine ambazo nitazitaja hapa ili kuweza kuongeza size ya ziwa lako au mashine yako. Je, unataka kujua namna utakavyoitumia hii aloe vera? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyotumia aloe vera. Vifaa ambavyo unahitajika kutumia katika mada yetu hii ya leo, unahitajika pia kutumia kitunguu maji kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hiki ni kitunguu maji changu. Kitunguu maji hiki kina vitamin C nyingi sana, hii ambazo zinaweza zikasaidia sana kuweza kuongeza hiyo kitu yako. Pia kuna mafuta ya olive oil. Mafuta haya ya olive oil yana vitamin E pamoja na vitamin K ambazo zina uwezo mkubwa kuweza kujaza na kuongeza size ya sehemu ambayo unahitaji kuongezeka. Je, unajua mafuta haya ya olive oil ni mafuta mama? Ni mafuta ambayo ni mazuri sana kwa kila aina ya ngozi, wenye ngozi kavu, wenye ngozi za mafuta na wala wenye ngozi za katikati. Mafuta haya ni mazuri kwenu. Namna ya kutengeneza, utachukua sahani yako ya udongo au ya plastiki au yoyote ambayo uko nayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo utachukua kitunguu maji chako kama unavyokiona hapa na ukikate kama ambavyo mimi nakikata hapa katika video yangu hii. Kwa nini tunakikata? Tunakikata kwa sababu tunaitoa ile nini ya nje kabisa ambayo unaona hapa, na tumebaki na kitunguu kisafi kizuri kinachovutia. Baada ya kumaliza kukikata vizuri kabisa, utachukua bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utachukua kitunguu maji chako, utaosha vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyoosha kitunguu maji changu. Baada ya kuwa umemaliza kuosha kitunguu maji chako, kitunguu maji changu kitakuwa kinafanana hivi. Kama utapata mafuta ya kitunguu pia inaweza ikapendeza zaidi, lakini kama hautopata pia unaweza ukatumia kama hiki cha kwangu pia. Kwa hiyo hivyo vyote pia unaweza ukavifanya ukiwa nyumbani kwako. Baada ya kuwa umemaliza vizuri kabisa kutoa hiyo kitunguu maji chako kama ambavyo unakiona hapa katika video yangu, unachukua bakuli yako kama unavyoiona hapa. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya olive oil, utapima kiasi ambacho unachokihitaji, ila kwa mimi nitapima vijiko viwili tu vya mafuta yangu ya olive oil. Baada ya kupima mafuta haya ya olive oil, kinachofuatia sasa tutachukua aloe vera gel yetu kama unavyoiona hapa katika video yangu, na katika hii aloe vera gel yako utapima kiasi cha kijiko kimoja tu cha aloe vera gel yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kuweka aloe vera gel yako katika mafuta yako, tafadhali koroga vizuri kabisa kama unavyoona hapa katika video yangu, namna ninavyokoroga na wewe ukoroge hivyo hivyo ili kusudi kupata mchanganyiko mzuri na kupata mchanganyiko ambao unaovutia. Hakikisha kuchanganya vizuri kutafaa zaidi kwa ajili ya kutengeneza dawa yako hiyo ambayo itakuwa ni nzuri sana na inayosaidia sana kabisa. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri mafuta yako hayo kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyomalizia kuchanganya na namna ambavyo mafuta yangu yanavyofanana, nadhani utakuwa unayaona jinsi yalivyo mazito mazito fulani hivi, na pia kama vile yana jeli jeli fulani hivi. Kwa hiyo utaendelea kuichanganya vizuri kabisa jeli yako hiyo kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyochanganya. Kwa hiyo tuchanganye, nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kuchanganya. Baada ya kumaliza kuchanganya, utachukua kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hiko ni kitunguu maji changu. Na baada ya kupata hiko kitunguu maji chako ambacho kina vitamin C, Ndani yake kina uwezo wa kujenga na kuzuia na kupambana. Utaanza kukata vipande vidogo vidogo kwa kutumia hicho kisu chako ambacho uko nacho. Ila huwa napendekeza sana katika kitunguu maji ni vizuri zaidi ukatumia mafuta ya kitunguu. Yaani ukipata mafuta yake itapendeza zaidi, kwa sababu mafuta yatakuwa tayari yashatengenezwa na yatakuwa tayari hayawezi kuharibika kwa wepesi. Baada ya kupata hiko kitunguu maji chako, utachukua hivyo vitunguu maji vyako na utaweka katika hayo mafuta yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyoweka. Koroga vizuri kitunguu maji chako hiko kuhakikisha kuwa vitamini ambazo ziko katika kitunguu maji kidogo zinaingia katika mafuta yako. Kwa hiyo basi, utakapojiridhisha ukaona kuwa vitamini baadhi zimeingia kidogo katika haya mafuta yako, tafadhali unaweza ukatoa hiko kitunguu maji ambacho umekiweka humo katika hiyo bakuli yako au sahani kwa atakayetumia sahani, au kikombe kwa atakayetumia kikombe, au sufuria kwa atakayetumia sufuria. Kwa hiyo unakitoa chote. Ndio maana tunasema ni vizuri zaidi ukapata mafuta yake, yani mafuta ya kitunguu. Nadhani yatakuwepo jamani. Ukikosa kuyapata pia unaweza ukayapika mwenyewe na ukayaweza kuyatengeneza. Ni rahisi sana kuyapika, nitakuja kuelekeza namna ya kuweza kupika mafuta haya ya kitunguu. Baada ya kumaliza kutoa kitunguu maji chako kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi natoa hiki kitunguu maji changu. Nadhani utakuwa unakiona. Unaona jinsi kilivyokuwa kizuri, yani kizuri sana. Na hii ndiyo mafuta yetu ambayo tumeyapata baada ya kumaliza kuweka kitunguu maji chetu na kuweza kukitoa vizuri kabisa. Kwa hiyo tutabakia na mafuta masafi kabisa ambayo hayana maji ndani yake, ambayo mafuta hayo yatakuwa tu yanaweza yakasafisha pia ngozi yako. Sasa baada ya kuwa umejiridhisha, umekoroga vizuri, mchanganyiko wako huo umekorogeka vizuri na kuwa mzuri sana kama jinsi unavyoona hapa. Mtu ambaye anatumia mchanganyiko huu, mtu anayetakiwa kutumia ni yule ambaye anahitaji kusimamisha ziwa lake au anahitaji kuliongezeke kiasi ziwa lake. Haiongezi sana, ila inaongeza kidogo sana. Kwa jinsi utakavyotumia ni kupaka kwa juu kwenye ngozi kawaida kabisa, kama unavyopaka mafuta mengine. Unaweza pia hata ukapaka usoni kwa wale ambao wana chunusi nyingi, wale ambao wana ngozi zilizochoka pia unaweza kupaka hata usoni. Kwa hiyo katika kupaka utapaka taratibu kabisa huku ukiwa na massage, na baada ya kumassage kama hivyo ambavyo unaona hapa katika video yangu, utamassage kwa muda wa dakika 2 tu au dakika 1. Sio muda mrefu, ni kitu cha muda mfupi sana. Baada ya kumaliza kupaka kwa huo muda ambao wewe umeona hapo, nitakuonyesha jinsi ambayo mwanamume anahitajika kupaka. Mwanamume atapaka kama hivi katika sehemu ya ngozi yake ya mashine yake, na aepuke sana kupaka katika eneo ya mbele ya kichwa yake. Kwa hiyo itakuwa sio nzuri, kwa sababu inaweza pia kusababisha kuingia kule ikaleta matatizo mengine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa mwangalifu kabla ya kuwa umetumia. Hata wewe ambaye unapaka kwenye ziwa, hakikisha haupaki katika chuchu yako. Na baada ya kumaliza kupaka, na baada ya dakika 1, dakika 2 ukaitoa vizuri kabisa, utachukua bakuli yako au sahani yako, chukua kitambaa au taulo, au pia unaweza ukachukua maji yako. Hakikisha hayo maji ya uvuguvugu utaosha ili kusudi kuweza kutoa yale mafuta. Kama kutakuwa kuna bakteria wote ambao wapo, unaweza ukawatoa taratibu kabisa huku ukitumia maji yako hayo. Pia huwa napendekeza sana, baada ya kuwa umemaliza kuosha hiyo sehemu yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia hasa utakuwa unatumia, baada ya hapo utakuwa unapaka mafuta ya olive oil ambayo hayajachanganywa na kitu chochote kile, kupaka katika maeneo ambayo unahitaji yaongezeke. Kama unahitaji kuongezeka ziwa, utapaka katika ziwa lako. Kama unahitaji kuongezeka mashine, utakuwa unapaka katika mashine yako. Ni mafuta mazuri sana. Unaweza ukapaka mwili mzima, lakini unaweza ukapaka katika sehemu ambayo unahitaji ukapaka. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mafuta ya olive oil jamani, mafuta ya mzaituni ambao watakuwa hawayajui. Ni mafuta mazuri sana ambayo yanasaidia sana kabisa kuweza kurudisha size ya kitu ambacho unachokitaka kwa kutumia mafuta haya jamani. Baada ya hapo sasa unaweza ukatumia mchanganyiko huu mara 3 tu kwa wiki, yani ukawa unaluka siku moja moja, na katika hizo siku 3 pia usitumie tena, yani uache kutumia. Kama itakuwa ni sehemu ya kuongezeka itaongezeka, kama itakuwa imedunda basi hiyo itakuwa tayari imedunda. Mimi ndio hivyo nilivyosikia jinsi ya kutumia hii kwa ajili ya kuweza kuongeza au kufanya ile sehemu yako kujaa vizuri kabisa kwa kutumia mchanganyiko huu. Ila Mimi sijawahi kutumia, ila wewe kama utakuwa na wasiwasi au utakuwa na mashaka yoyote, ni vizuri kwanza kuwasiliana na dokta wako kabla ya kuanza kutumia hii dawa, kwa sababu hata mimi pia sio daktari. Hii ni idea yangu ambayo pia nimeipata na nimeisikia kama wewe ambavyo ninavyokuambia sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufuatilia vizuri na kujua ni kitu gani ambacho unahitajika kukifanya kabla hujaanza kutumia hii. Hakikisha kutengeneza dawa hii mara kwa mara, yani kila unapotaka kutumia utatengeneza mpya, lakini kama utakuwa umepata mafuta ambayo yako pure kabisa, unaweza ukayachanganya mwenyewe ukawa unatumia kuyapaka tu kawaida kabisa kama mafuta yako ambayo unayatumia kila siku. Naomba nikuombe kitu kimoja jamani, ambacho unatakiwa kukijua. Naomba usubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, pia shika alama kengele inayotokea baada ya kusubscribe, na weka katika sehemu iliyoandikwa all. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na usisahau kucomment chini kabisa katika comment section, ili ninapoposti video utakuwa wa kwanza kuona video zangu na kucomment kitu ambacho unahitaji kuuliza swali. Jina langu naitwa Cute na ninaposti video kila siku. Tunaona video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.